Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza.
Tarehe 16 mwezi huu wa 10 na tarehe 20, siku zote hizi tumezitenga kwa ajili ya kuombea taifa letu. Tutakuwa na kongamano kubwa la viongozi wa dini, maaskofu wakuu mbalimbali kutoka mikoa yote ya Tanzania. Tutakuwa tuna ibada, tutakuwa na maombi maalum ya kuliombea taifa letu. Vikundi vya mbalimbali vikubwa vya kuimba na kuhamasisha kwa ajili ya amani katika taifa letu. Tutakuwa na kikundi cha kwanza kinaitwa Ufunuo Kwaya. Ni kikundi kikubwa sana kitakachokuwepo mahali hapa kwa ajili ya kuimba. Kikundi hicho kinafahamika, ukiingia kwenye mitandao utakuta ni kikundi kikubwa sana ambacho kina waimbaji zaidi ya 100 na kitu. Kikundi hicho ni kikubwa na kina nyimbo zake zina hamasa katika taifa letu. Kikundi cha pili kitakuwa ni kikundi cha Neema Gospel Choir, ambacho hicho kikundi cha Neema Gospel Choir ni kikundi kikubwa sana, kimekuwa na mtaguso katika Afrika na duniani kote. Ni vikundi vikubwa. Kikundi kingine kitakuwa ni kikundi cha Moravian ambacho kitakuwa ni kikundi kikubwa sana ambacho kinaitwa CVC. Ni kikundi ambacho kwa kweli na chenyewe kimekuja kwa nguvu kubwa sana. Kutakuwa na waimbaji binafsi kutoka Kenya, Ima Omongo, mwimbaji mkubwa sana kutoka nchini Kenya, Nairobi. Na kutakuwa na mwimbaji mwingine ambaye atakuwepo, waimbaji kutoka Congo, kutakuwa na waimbaji kutoka South Africa watakuwepo hapa. Lakini pia tutakuwa na waimbaji kutoka hapa hapa Tanzania kwetu. Kuna waimbaji kutoka Tanzania, kuna mwimbaji mmoja anaitwa Bella Kombo atakuwepo. Kutakuwa na waimbaji kutoka Arusha, anaitwa ni mwimbaji mmoja maarufu sana, amesha confirm. Watu watakuja wengi sana. Lakini kuna waimbaji kutoka Mwanza, kuna waimbaji kutoka Mbeya, waimbaji binafsi wakubwa wa nyimbo za Injili, sio hizi nyimbo zingine ambazo watu wana vipaji vyao na zenyewe ni nzuri. Tumealika waimbaji wa nyimbo za Injili tu peke yao. Lakini pia tutakuwa na maaskofu wakuu wa dini nguri kutoka Mwanza, kutoka Shinyanga, kutoka Kigoma, kutoka Bukoba, kutoka Dodoma, kutoka Morogoro, kutoka Mbeya, kutoka Arusha, kutoka Tanga, kutoka hapa Kilimanjaro, Babati, mikoa yote katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini pia tumefanikiwa kumwalika kiongozi mwenzetu kutoka katika kamati ya amani, watatoka maaskofu kutoka Zanzibar, watatujoini hapa. Ndugu zangu wa Tanzania, taifa letu linaelekea katika kipindi cha uchaguzi wa serikali za mtaa na uchaguzi mkuu wa mwaka kesho. Tumeona tutoe wito kuwaita viongozi mbalimbali wote kwamba tuliombee taifa letu kabla halijaingia kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa na kabla halijaingia uchaguzi mkuu mwaka 2025. Mwenyezi Mungu atupe viongozi bora, viongozi mahususi, viongozi wazalendo wenye moyo safi, tabia nzuri, wasiokuwa na malengo binafsi. Wakishachaguliwa, tukiwa tumeshawaombea sasa kabla hawajachaguliwa na wananchi, wakichaguliwa basi kila mtu awe na matumaini kwa Mungu kwamba hawa watu ndio tuliowaomba kwa Mwenyezi Mungu. Ndio maana tumejumuisha viongozi mbalimbali kutoka mikoa yote ya Tanzania na wote wamesha confirm idadi ya watu watakao kuwepo waliokwisha kujiandikisha tayari hawapungui chini ya 15,000 watakao kuwepo, na viongozi wakubwa watakao kuwepo wa vyama na serikali watakuwepo kwenye kongamano hili, na hata mbunge wetu Profesa Kitila Mkumbo atakuwepo, ambaye ni waziri, tutakuwa pamoja naye.
Kwa tunaongea naye jana, ameconfirm akaniambia Bishop, na mimi nitakuwepo hapo kama mwenyeji wao. Tumeongea na viongozi mbalimbali, tumeshatuma barua nyingi kwa viongozi wetu wote, mkoa wetu wa Dar es Salaam, ofisi ya mkuu wa mkoa, tumesha ofisi za wilaya. Kesho tutaanza kuwapelekea, lakini mkuu wa wilaya wetu wa Ubungo na wilaya ya Ilala tumeshawasiliana nao, wamesha kubaliana na sisi kwamba watakuwepo. Jeshi la polisi kwa maana ya ulinzi na usalama katika mkutano wetu, taarifa tumeshapeleka huko. Kwa hiyo utakuwa ni mkutano mkubwa wenye maudhui ya amani. Inawezekana uchaguzi ukamalizika kwa amani bila kumwaga damu, lakini inawezekana tukawapata viongozi bora tuliomwomba Mwenyezi Mungu atupe viongozi bora kuliko kuwaombea watu wakiwa madarakani. Tumeona tuwaombee watu wakiwa hawajaingia madarakani, ili watakaochaguliwa wawe ndio wale Mwenyezi Mungu aliyokusudia. Kwa niaba ya maaskofu wapenda amani katika taifa letu, sisi kama makanisa ya Ufunuo Tanzania tumeandaa kitu hicho kwa kushirikiana na viongozi wa makanisa mbalimbali katika nchi yetu, akiwepo rafiki yangu na Bishop Siso, Bishop Peter Rashid Abubakari na Shehe Osman Mkambaku, na mashehe wengine wako njiani wanakuja hapa sasa hivi. Tumeona tuanze kwa kuanza ili kusudi tuwe tumekwisha kueleweka na wenzetu wakati wanaendelea, ili na wenzetu wakute wameshafika tayari kuondoa jamu. Kwa hiyo tumeona Watanzania tuwaalike, tuwape wito huo, tukusanyike kumsifu Mungu, tumtukuze Mungu, kwa sababu tumejituma sisi kuita waimbaji wakubwa kwa maana ya kumsifu Mungu, lakini zaidi kuliombea taifa letu, lakini zaidi kuwaruhusu viongozi wetu wa serikali waweze kuzungumza na raia wa Tanzania watakao kuwepo kwenye kongamano hilo. Nimekuambia idadi ya watu watakao kuwepo hapo haipungui 15,000, haipungui, na tumeshajiandaa tayari. Tunawaomba ndugu zangu, wale wote wenye mapenzi mema na amani katika taifa letu, wanaohitaji kuombewa kwa ajili ya uchaguzi, kwa sababu mada kubwa kipindi hicho itakuwa ni kusisitiza amani zaidi, lakini pia na kumwomba Mwenyezi Mungu viongozi wote wa siasa, vyama vyote kwa ujumla wenu, watakaohitaji kuombewa, tutawaomba watume majina yao kwa namba zifuatazo. Watakaohitaji kuombewa kwa vyama mbalimbali watume majina yao kwa namba zifuatazo, ili wawasilishe mapema majina yao, sisi tuwaombee, kuliko kwenda kwa waganga wa kienyeji. Ukishindwa huko afu anze kulalamika, nimekatwa jina, nimekatwa. Umekatwa na nani? Hauwezi kukatwa jina lako kisha liweka mikononi mwa Mungu. Kama kweli wewe unahitaji Mwenyezi Mungu ahusike katika uchaguzi, katika kazi zako, katika kampeni za siasa, Mwenyezi Mungu ahusike zaidi, utatuma jina lako kwa namba zifuatazo ambazo nitazitaja hapa mbele: 0657 0657 000 888. Tutaombea viongozi kuanzia wenye viti, madiwani na wabunge. Hiyo ndio siku tumetenga rasmi, tarehe 16 hadi tarehe 20. Kwa hiyo tutakuwa na mzigo wa kuombea taifa letu tarehe 16 na tarehe 20. Hizi siku zingine tutakuwa tunafanya maombi ya kuliombea taifa na semina za neno la Mungu na kuhamasishana, kupendana na kudumisha umoja wetu katika taifa letu. Mungu akubariki, nikutakie mahudhurio mema na nikutakie ukaribisho mwema usio na ubaguzi wa dini yoyote. Tutakuombea uwe na mahitaji yako mbalimbali, tutakuombea uwe na mguso wa maumivu mbalimbali, tutakuombea. Nimekuambia watu kutoka Kenya wamesha confirm, lakini kuna nchi nyingine pia nimesahau, kutoka Malawi, no Zambia wamesha confirm watafika, ni watumishi wa Mungu kuungana nasi kuliombea taifa letu. Watu kutoka Uganda wamesha confirm watakuwepo kuungana nasi kuombea taifa letu. Lakini na ninyi viongozi wa siasa, ikiwapendeza, mnaweza kuatendi mkaungana nasi tukawaombea ili mpate hizo fursa za kuchaguliwa, lakini mkono wa Mungu ukiwa umeshawagusa, kuliko kwenda kwa waganga wa kienyeji kuliweka taifa letu katika hali ya sintofahamu. Ukipita kwa waganga ukaingia mara kwenye vichuguu, kwenye mashimo na nini na kadhalika, moyo wa huruma hautakuwa juu yako. Utasema kwa bidii zako, ni kwa nguvu zako ndio maana umefanikiwa kuwa mwenyekiti, diwani au mbunge. Nisome mstari mmoja tu kwenye Biblia katika kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 165. Usikie ulivyoandikwa. Huu mstari utaupenda, ni mtamu. Mstari umeandikwa hivi: wana amani nyingi waipendao sheria ya Bwana, wala hawana la kuwakwaza. Zaburi 119 mstari wa 165. Wana amani nyingi waipendao sheria ya Bwana, wala hapana la kuwakwaza. Haya ni maneno yanayotoka katika ofisi ya Ikulu ya Daudi. Daudi alikuwa ni rais. Wasaidizi wake wakaandika maneno haya baada ya Daudi kutoka vitani, Daudi kuwa mshindi. Wakamwambia Mheshimiwa Rais Daudi mwana wa Yese, wana amani nyingi waipendao sheria yako, wala hapana la kuwakwaza. Maneno haya yanaonekana kama yameandikwa na Daudi, lakini tamko lolote linalotoka Ikulu linaonekana limetoka kwa rais. Sasa nataka nikufafanulie maneno haya. Daudi alizungukwa na watu wa maombi, lakini Daudi alizungukwa na waonaji. Daudi alizungukwa na makuhani watakatifu, ndio waliosikia sauti ya Mungu ikiwaambia wamwambie Mfalme Daudi, Mheshimiwa Mfalme, wana amani nyingi waipendao sheria yako, wala hapana la kuwakwaza. Kazi yetu sisi ni kusisitiza huu mstari watu wauelewe vizuri. Watu wapenda sheria, watunza sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila kuzivunja kwa kutumia udini wao, ukabila na ukanda. Wana amani nyingi wapendao sheria za Jamhuri, wala hakuna la kuwakwaza. Si tuko radhi kuwaombea siku ya tarehe 16 na siku ya tarehe 20. Ziko siku mbili tu za maombi kuombea taifa letu, tarehe 16 na tarehe 20 mwezi huu wa 10. Kuwasisitiza watu wapende sheria za nchi yetu, lakini wapende sheria za neno la Mungu, waishi kwa amani ili wasikwazike, wasiteseke. Ukizuiliwa hiki urare kwa usingizi wa furaha. Ukizuiliwa hiki urare kwa usingizi wa upendo. Lakini pia kuwasisitiza viongozi wa serikali kuheshimu neno la Mungu, kuwapenda viongozi wa kiroho bila kujali dhehebu lako. Ukisha kuwa kiongozi tu, ukisha kuwa kiongozi wa jeshi la polisi, ukisha kuwa kiongozi wa serikali, kuanzia mkuu, mjumbe hadi ngazi ya kitaifa, hakikisha wewe kwako dini yako ni Tanzania. Ndio dini yako, dhehebu lako ni Tanzania. Uhakikishe viongozi wote wa dini zote unawapenda. Ukisikia mwaliko huu, hata kama anayekutangazia sio muumini wa dhehebu lako au dini yako, hakikisha kwa sababu dhehebu lako na dini yako kuu ni Tanzania, ufike. Usipuuzie tangazo hili. Tunawaombea, tunategemea viongozi wote kuanzia ngazi za kitaifa hadi kwenye shina. Tumealika mpaka wajumbe wa serikali za mtaa, tumewaalika na barua tumezipeleka hadi wajumbe wa serikali za mtaa tumewaalika ili wafike. Tunawaomba wale ambao hawajapata mwaliko wetu watuwie radhi. Tumeona tutumie njia hii ya kutumia press kuwaarikeni wote sisi kama Watanzania. Kama mtu anaweza kutumia press akatukana na akajibiwa, sisi tumetumia press kuwaalika tarehe 16 na tarehe 20 tutakuwa na maombi ya kuombea taifa letu.
Tunawaalika viongozi wote ngazi za kitaifa na hadi shina wafike kwenye maombi hayo. Na maombi haya yanaratibiwa chini ya ofisi ya mkuu wa mkoa, kwa ushirikiano wa ofisi ya mkuu wa mkoa ndio yatakayoratibiwa na kusimamiwa. Sisi tunatoa tu press kwa sababu ni maombi ya kiroho, lakini uratibu wote utakuwa chini ya ofisi ya mkuu wetu wa mkoa. Tunawaombea Mwenyezi Mungu awabariki na awatunze na awajalie, awape maisha marefu na awajalie upendo. Mtangulize Mungu kwa kila neno na kila tendo. Wewe unahisi unaweza ukachaguliwa kupitia maombi yapi? Usijidanganye kwamba unaweza ukachaguliwa kupitia maombi yako mwenyewe. Yule usiyemzani, yule usiyemtegemea anaweza kukuombea sala na maombi ukafanikiwa. Kutakuwa na mashehe ndugu, kutakuwa na mapadre ndugu, kutakuwa na maskofu wa CCT ndugu,